Na wasalimu wote wakaaji wa Amalemba, hamjamboni? Natumai popote ulipo ya kwamba umeweza kusalimika na uko mzima na buheri wa afya. Kwa hivyo una sababu ya kumshukuru Mungu kwa maana yeye ndiye ameweza kukuweka ukiwa uhai na ukiwa na akili zako razini na ukiwa na pumzi na afya, kwa maana Mungu mwenyewe ndiyo huwa anamuweka mwanadamu, wala sio hekima zake. Tunaona katika Mithali anatuambia ya kwamba ukaweze kumtegemea Mungu wala sio akili zako mwenyewe. Hata nikisoma nikuwe na PhD, akili zangu kuna mahali haziwezi nisaidia, ila Mungu anaweza nisaidia kwa zote, kwa maana hekima ya kibinguni katika ulimwengu huu ndiyo tu ambayo inaweza kumweka mtu akaweze kuwa yeye ni mtakatifu na ni mkamilifu, akaweze kupata kutenda kila tendo jema. Haleluya!
Amina.
Kwa hivyo jioni ya siku ya leo ningependa tukaweze kuchambua maandiko kama vile Mungu ataweza atatuwezesha.
Ha?
One, two. Haleluya. Kwa maana neno la Mungu ndiyo chakula cha moyo na cha uzima ambacho kinaweza kumkamilisha mtu akaweza kuwa kamili, amekamilika, akaweza kutenda kila tendo jema.
Amen.
Tukikumbuka ya kwamba mwili wetu ni hekalu la Mwenyezi Mungu kama vile mwalimu wetu ametangulia kutuambia, na sisi sote tunajua kwamba miili yetu ni hekalu la Mwenyezi Mungu, eh?
Naam. Naam.
Kwa hivyo tungependa tukaweza kujifundisha jinsi ya kutunza hili hekalu, kwa maana hekalu nalo liko na sheria zake, si ndio mwalimu wangu?
Ehe. Amina.
Kila nyumba iko na sheria yake.
Ehe.
Nyumba ya Mungu iko na sheria yake.
Amen.
Kwako nyumbani kuna sheria yako.
Naam.
Pia hiyo mwili yako iko na sheria yake, na ndio maana Mungu ameona ni vyema leo tukaweze kujifundisha jinsi ya kutunza hii miili yetu ambayo ni hekalu la Mungu.
Eh. Naam. Eh. Naam. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Habari hii unaletewa moja kwa moja kutoka katika kanisa la Mungu waabudu wa siku ya saba ambao tunashiriki hapa hapa Shirere pale sewage unateremka hapo, utakuwa umefika katika kusanyiko linaloitwa kanisa la Mungu.
Naam.
Hili si kanisa letu, ila ni kanisa la Mungu ambalo limetajwa zaidi ya mara 12 katika maandiko na ambalo sheria zake na njia zake hazifanani kabisa na zozote za walimwengu, kwa maana ulimwengu umejawa na kutokumjua Mungu.
Ehe. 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 Naam. Ehe. Naam.
Haleluya!
Amen.
Mwalimu wangu, ningependa tukaweze kusikia moja kwa moja katika Ufunuo wa Yohana.
Naam.
Ufunuo wa Yohana ni 12, 14 aya ya 12. Tusikie kanisa hili.
Eh.
Kanisa hili linasemekana hapa katika hili kanisa ni wapi?
Eh. Naam. Ufunuo wa Yohana ni hiyo 14
14 aya ya 12.
mstari wake wa 12 naye asema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu
Ndio. Hapa katika hilo kanisa la Mungu ni penye subira ya watakatifu
hawazishikao amri za Mungu
ambao wanazishika amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu Kristo.
na imani ya Yesu. Amen.
Haleluya.
Amina.
Mtu ataanza kuniambia ai, amri bwana, amri ni za Musa. Kwa maana Musa ndiye aliyepatiwa amri, wala sio amri za Mungu.
Ehe. Naam. Ehe.
Haleluya.
Naam.
Hebu mwalimu wangu tuangalie katika Mathayo 15 mstari wa 8 na 9.
Ehe.
Kwa maana Musa alikuwa akiandika maneno ya Mungu.
Eh.
Hebu maneno ya Yesu Kristo. Hebu tusikie mstari wa 8.
Mathayo ni hiyo 15
Mstari wa 8 na wa 9.
mstari wa 8 na wa 9, naye asema, watu hao huniheshimu kwa midomo,
Watu ambao hawazishiki amri za Mungu wanamuheshimu Mungu kwa midomo,
ila mioyo yao iko mbali nami,
ila mioyo yao iko mbali kabisa na Mwenyezi Mungu.
nao waniabudu bure,
Nao wanamwabudu Mungu wetu bure,
wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
na mafundisho wanayofundisha ni mafundisho ambayo ni mapokeo ya wanadamu.
Naam.
Hayo maneno yalitabiriwa na nabii Isaya.
Ehe.
Ukisoma katika Isaya pale I think ni 29, utaweza kujisikilia mwenyewe ya kwamba watu hao wanaabudu Mungu bure.
Ehe. Naam. Amen.
Wanajifanya ya kwamba wanaabudu Mungu, lakini kwa mioyo yao wanajua kabisa wanakataana na maneno ambayo ni ya Mungu.
Eh. Kweli.
Kwa hiyo lesoni ya jioni ya siku ya leo, siku ya leo tutajifunza kuhusiana death in the kitchen.
Ehe. Ati nini mwalimu wangu?
Kifo jikoni.
Kipo jikoni.
Kifo jikoni.
Waniambia nitakuwa niko kwa jikoni.
Sijakwambia utakufa jikoni.
Ehe.
Nasikiaga siku hizi kuna lesoni ambayo inasemaga gathering your blessings.
Eh. Ehe.
Sio mbaya, hata mimi napenda kugather my blessings.
Ukweli?
Ama oh, receiving your blessings in these end times.
Ehe.
Hizo ndio lesoni zinazofunzwa katika siku hizi tuko.
Naam.
Lakini watu wameacha mapokeo ambayo Mungu aliwapea wanadamu ili mwanadamu akaweze kuwa kamili, amekamilika.
Naam. Ukweli.
Haleluya.
Amina.
Tunaona mwanadamu hapo mwanzo alikuwa anakaa hadi anakaribia miaka 1000 ama namna gani, mwalimu wangu?
Ehe. Ukweli. Methusela aliishi miaka zaidi ya 900.
Methusela aliishi zaidi ya miaka 900.
Naam.
Dhambi ikakuja, mwanadamu akakatishiwa miaka yake, akaambiwa atakayeishi miaka mingi ni 120.
Ehe. Naam.
Lakini tena unasikia baada ya kuasi wakaendelea kuasi.
Ehe. Naam.
Daudi anarudia anatuambia tufundishe kuhesabu miaka zetu, kwa maana siku za miaka yetu ni miaka 70.
Ehe. Naam.
Mwanadamu akashukishiwa kutoka tena 120 hadi miaka 70.
Ehe. Naam.
Kisha akaendelea kushukishiwa.
Naam.
Saizi unaona hata kijana mdogo anakufa.
Kijana mdogo anakufa.
Anakufa. Yeah?
Ehe.
Haleluya.
Amina.
Na lesoni hii ya leo ni njema sana kwa maana inanifurahisha.
Ehe.
Kwa maana ukitembelea pale hospitalini, tuseme wewe umegonjeka diabetes, zinaitangwa lifestyle diseases.
Naam. Naam. Lifestyle disease.
Sijasema tunaongelelea kuhusu diabetes.
Ehe. Oh.
Unaambiwaga enda tafuta nutritionist.
Nutritionist.
Hapo utanipata mimi.
Kama wewe.
Kama mimi sasa.
Kumbe mwalimu umesoma. Haya.
Mimi nimesoma.
Ehe.
Utaambiwa enda tafuta nutritionist.
Naam.
Ama kama wewe ni mjamzito unapitia pale kwa nutritionist anakuguide.
Ehe.
Haleluya.
Ehe.
Kwa hivyo Mungu naye alipeana diet ambayo nutritionist yote anafaa anakuwa anafuatilia.
Naam. Anafuatilia.
Haleluya.
Amina.
Na ndiyo maana leo tukataka kujua death in the kitchen.
Eh.
Si ati unasikia siku hizi watu wanauana.
Ehe.
Oh, alipata bibi yake akauia jikoni, akagongeshwa kwa meko, aliteleza akaanguka jikoni akavunjika akakufa, alichomwa na gasi ikalipuka.
Si ati aliogeshwa meko, Ehe. Alichomwa na gas. Sio.
Sio hiyo.
Ehe.
Haleluya.
Amina.
Kwa maana maandiko matakatifu yalipopewanwa, yalipewanwa kwa kila mwanadamu, Myahudi na Myunani.
Naam. Ukweli. Na Myunani.
Haleluya.
Amina.
Lakini kuna mtu aliniambia ya kwamba mimi ukinifundisha usitazamie nikae kama Myahudi.
Ehe.
Kwa maana kila kabila ina tamaduni za.
Ukweli. Eh. Ehe. Ina tamaduni zake.
Hebu tuangalie katika Yohana wa kwanza.
Eh.
Yohana wa kwanza ni 2.
Naam. Yohana.
Yohana wa kwanza ni 2.
Ehe.
Aya ni ya 3.
Yohana wa kwanza
Aya ya 6, aya ya 6.
aya 6 yasema, yeye asemaye kuwa anakaa ndani yake
Ehe. Yeye anayesema ya kuwa anakaa ndani ya Yesu Kristo
imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda.
imempasa kuenenda vile vile kama vile Yesu Kristo alivyoenenda.
Alivyoenenda.
Mwalimu wangu, Yesu Kristo alikuwa msherati?
Naam. Hai. Hapana.
Alikuwa mwizi?
Hata hakuwaiba.
Alikuwa anadanganya?
Au hapana.
Hakuwa anafanya mambo kama hayo. Na ndiyo maana jioni ya siku ya leo tunataka tujue,
Ukweli. Eh. Naam.
Death in the kitchen.
Ehe.
Ni chakula kipi ambacho Yesu Kristo alikuwa anatumia? Ni chakula kipi ambacho watakatifu wa Mungu waliagizwa wakaweze kukitumia na kingine wakaweza kukiepuka?
Eh. Naam. Ukweli.
Haleluya.
Ehe.
Ningependa mwalimu wangu tuambatane moja kwa moja, kwa maana sitachukua muda mrefu, katika mambo ya Walawi 11 tukaweza kusikia vyakula vipi ambavyo Mungu alimuagiza Musa akaambie watu wake ya kwamba chakula hiki na hiki mkaweze kukula na hiki na hiki msiweze kukula.
Ehe. Naam. Naam. Ehe. Naam. Ehe.
Mambo ya Walawi 11, ukianzia mstari wa kwanza.
Naam.
Hebu kwanza soma mstari wa kwanza.
Tunasoma katika kitabu cha Mambo ya Walawi 11 tukianzia mstari wake wa kwanza.
Ndio. Soma tu kwanza kwanza.
Bwana akanena na Musa na Haruni na kuwaambia.
Ati ni Musa aliambia wana wa Israeli, nimesema hivi.
Bwana alinena na Musa na Haruni akawaambia.
Bwana mwenyewe Mungu akanena na Musa na Haruni na kuambia namna gani?
Mstari wa pili tuendelee, asema, neneni na wana wa Israeli
Nena na wana wa Israeli ukiwaambia namna gani?
mkiwaambia, wanyama hawa ndio wanyama wenye uhai mtakaowala.
These are the living creatures that you shall be eating.
Wanyama hawa ndio wenye uhai mtakaowala.
Ndio.
Katika
Mwanzo 1 tumeona Mungu aliumba, akaumba wanyama wote na akaletea Adamu, naye Adamu akapewa hekima na Mungu, akataja hii ni simba, hii ni ng'ombe, hii ni punda, hii ni mbuzi, hii ni yote, akataja zote.
Ehe. Naam. Eh. Naam. Ehe. Ehe. Naam.
Kisha Mungu akanena na Musa akamwambia kati ya hayawani, hayawani ni watu, ni vitu gani?
Eh. Wanyama.
Wanyama. Haleluya!
Amen.
Yaani wanyama awe wa msituni awe wa nyumbani, kati ya wanyama hawa ndio mtakao wala wagani?
Ehe. Naam. Tuendelee mstari wa 3.
Ndio
Kila mnyama mwenye kwato katika miguu yake,
kila mnyama mwenye kwato katika miguu yake
mwenye miguu ya kupasuka kati,
na miguu imepasuka katikati na anacheua,
mwenye kucheua, katika hayawani hao ndio mtakao wala.
kwa wanyama wote hao ndio mtakula. Haleluya.
Amina.
Tunasikia kwamba Mungu aliambia Musa, ambia Israeli kwa wanyama wote, mnyama characteristics ya mnyama ambaye ni food, ako na kwato na anacheua.
Ehe. Ehe. Naam. Anacheua.
Endelea mwalimu wangu.
Tuendelee mstari huo wa 4. Pamoja na hayo, wanyama hao hamtawala kati yake wale wenye kucheua, na katika wale walio na kwato, ngamia, kwa sababu huwacheua lakini hana kwato,
Ngamia unaambiwa msikule kwa maana ako anacheua hana kwato, mnaambiwa ni najisi kwenu.
na hana kwato, yeye ni najisi kwenu. Mstari wa 5. Na wibari, kwa sababu yeye hucheua lakini hana kwato,
Una uimbari anacheua na hana kwato, ni najisi.
yeye ni najisi kwenu. Na sungura,
Mwalimu wangu atina nani?
na sungura, yani rabbit, ni kwa sababu hucheua lakini hana kwato.
Na sungura. Kwa sababu anacheua. Rabbit anakanga kama paka. Ninajua mnajua hii mambo, si ndio?
Sungura.
Kwa hiyo mnajua hata sungura usikule.
Ehe.
Endelea.
Yeye ni najisi kwenu. Na nguruwe,
Ay, mwalimu wangu si nguruwe iko na kwato.
na nguruwe, na nguruwe.
Na nguruwe
Tunasoma katika Mambo ya Walawi 11 mstari wa 7.
ndio.
Na nguruwe, kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui.
Nguruwe hacheui.
Hacheui. Unajua kazi yake inakuanga kusound. Yeye ni najisi kwenu.
Yeye ni najisi kwenu. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mwalimu wangu, huyu msikilizaji atashangaa, hii nayo mnasema kucheua, mnakuja na tanakali na misamiati na misemo ambayo ni sisi hatujawahi sikia.
Ehe. Mbona watuletee ni Kiswahili ambayo na hatuelewi bwana.
Sisi ni Waswahili wa bara na mnatuletea Kiswahili gani?
Ehe, hatuelewi hicho mnachosema.
Okay, kucheua kwa kimombo ni chewing cud.
Chewing cud. Hii yenye anafanya grrr, anakula
Unapatanga wakati fulani ambapo ng'ombe ameshakula, amekula, amekula, unampelekea maji, anakunywa, analala.
Ehe. Naam. Ehe. Analala vizuri.
Unapata anarudisha hicho chakula, anaanza kutafuna tena, akimeza.
Ehe. Ehe. Akimeza.
Haleluya.
Amen. Ehe.
Mimi nikiwa mdogo niliuliza swali.
Eh.
Nikauliza rafiki yangu kwa nini alikuwa mkubwa kuniliko.
Alikuwa mkubwa kama mimi. Eh.
Nikamuuliza kwa nini hiyo ng'ombe kila wakati baada ya kukula inakaanga chini inaanza kufanya hivi mdomo, unajua sikuwa nakaribia.
Nini inafanyaga? Nini inafanyaga?
Na kwa maana zilikuwa mbili, akaniambia sasa ni time zinakula story.
Mwalimu wangu tunasema
Yaani hapo alinipotosha kabisa.
alikwambia zinakula story.
Zinakula story.
Ehe.
Haleluya.
Naam.
Kwa hivyo hiyo kukula story, yani ina chew the cud.
Eh. Ehe.
Haleluya.
Naam.
Tukiwa pale primary tulifundishwa ruminants and non-ruminants. Si ndio?
Ehe. Naam.
Yaani ruminants iko na tumbo nne.
Tumbo nne.
Inakula kwanza, inaenda kwa tumbo ya kwanza.
Ehe.
Kisha ikipumzika itarudisha, itafune, ipeleke tumbo ya pili, itafune, ipeleke tumbo ya tatu.
Ehe. Naam.
Hivyo. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo mmeambiwa wanyama wote ambao mtakula wawe wako na kwato imepasuka kati na wanacheua.
Ehe. Naam. Ehe. Amen.
Na tukapewa mifano, usikule ngamia sababu yeye anacheua lakini hana kwa
Ehe. Ngamia hana kwato ako nayo lakini haija.
haijapasukana.
Naam.
Na mkaambiwa na sungura anacheua lakini hana kwato.
Ehe. Ehe. Kwato anakaa paka.
Anakaa paka.
Kwa hivyo unataka kuniambia wenye tunakulaga sungura si mimi?
Kama unakula sungura na umeambiwa katika maandiko ya kwamba msiwale ni najisi
Ehe. Ehe.
Ni najisi.
Na ukijua ya kwamba mwili wako ni hekalo la Mungu, utapenda kunajisi hekalo la Mungu?
Hapana.
Mungu atakufanyia nini ikiwa utanajisi hekalu lake?
Ehe. Hiyo nayo utakufa hata kwa hiyo, hiyo ni dhambi mbele zake.
Mstari wa 8.
Naam. Tusome katika
Walawi 11 mstari wa 8.
Mstari wa 8 naye asema, msiile nyama yao, wala msiguse mizoga yao.
Ndio. Msikule hiyo nyama yao, Ndio.
Hao ni najisi kwenu.
Hao ni najisi kwenu. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo tumeweza kupewa mfano hata na nguruwe.
Amen.
Na punda je, mwalimu?
Ehe. Mbona?
Punda ako na kwato,
Lakini mwenye najua ako na kwato.
Punda mwenye najua ako na kwato,
Ehe, lakini haijapasuka.
Na haijapasuka.
Ehe.
Lakini condition ya Mungu hapa ni ya kwamba kila mnyama mwenye kwato katika miguu yake, mwenye kucheua katika mwenye miguu ya kupasuka kati.
Naam. Naam. Ehe. Kati.
Punda amepasuka katikati?
Hapana.
Hajapasuka.
Amen.
Na farasi hajapasuka.
Hajapasuka.
Kwa hivyo wewe ukikula punda unanajisi mwili wako.
Ehe. Ehe. Mwalimu wangu, nataka kuuliza.
Ndio.
Unajua kuna wakati nilisikia kwa news, kuna watu walikuwa wameua punda wakakula.
Ndio.
Ilionekana ikuwa mbaya sana. Lakini kuna wakati mtu alikula mahali ngamia, tukawekewa mpaka hiyo.
Ndio.
Lakini ngamia na punda karibu zinafanana. Hii huyo hakukashifiwa, lakini wa punda alikashifiwa.
Hakukashifiwa. Haleluya.
But ni zinakaa tu kitu the same. Sijui wana uanga watu wanaangalia aje hapo.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana pale katika Mathayo Kristo akasema ya kwamba watu hawa wananiabudu bure na kufundisha mapokeo yaliyo wanadamu ya wanadamu.
Naam. Ya wanadamu.
Hakuna mahali ambapo katika Biblia umeambiwa ya kwamba unaweza kukula hao wanyama wote.
Ehe.
Ati hiyo nyama yote, nyama ni nyama.
Ni nyama.
Nakumbuka tukiimba nyama nyama nyama.
Nyama.
Nyama nyama nyama.
Nyama.
Ya ng'ombe, ya kondoo, ya punda.
Nyama. Nyama. Si nyama.
Na nilikuwa ninasema sio nyama kila wakati.
Ehe.
Na mtoto mwenzangu anafurahia sio nyama kwa maana hatukuwa tunakula nyama ya punda.
Ehe. Nyama. Kweli.
Hata ya nguruwe nilikuwa ninasema sio nyama.
Ukikula Ehe.
Mwenzangu akisema ni nyama, ninaona ameanguka kwa maana maandiko yamemkataza kukula nyama iliyo ya nguruwe.
Ukweli.
Haleluya.
Naam.
Haya, tuingie katika samaki.
Ehe.
Eh?
Samaki.
Katika samaki.
Ehe.
Mstari wa 9. Sasa samaki ni kitu kingine tamu sana na iko na vitamins zinazoitwa omega 3.
Ehe.
Iko na minerals zinazoitwa omega 3 ambazo zinakusaidia katika kudevelop mawazo yako.
Mawazo.
Mstari wa 9 tusikie katika samaki.
Mstari wa 9 katika Mambo ya Walawi 11.
Ndio.
Naye anasema, katika hao wote walio ndani ya maji mtakula hawa.
Mtakula hawa.
Kila aliye na mapezi na magamba,
Kila aliye na mapezi, si mapenzi, mapezi na magamba ndani ya hayo maji, ndio,
mapezi, Ehe. ndani ya hayo maji na ndani ya bahari na ndani ya mito, mtakula hao. Turudie tena mstari wa 9, naye anasema katika hao wote walio ndani ya maji mtakula hawa, kila aliye na mapezi na magamba
Kila aliye na mapezi na magamba ndani ya maji
ndani ya hayo maji na ndani ya bahari na ndani ya mito mtakula hao.
Na ndani ya mito mtakula hao. So samaki yoyote ambayo ako na mapezi na magamba in rivers, in dams, in ponds, in seas, kote, in oceans, hao wote ukaweza kuwakula.
Ehe. Naam. Ehe. Kila mahali majini, Ehe.
Mwalimu wangu, tusomee kwa Kiingereza ili tufahamu magamba na mapezi ndio vitu gani.
Ehe. Unasema nini?
Tusomee kwa Kiingereza ndio tusikie, labda sasa tutaelewa Kiingereza.
Naam.
Ndio.
Mstari wa 9 katika Leviticus 11 verses 9.
Leviticus 11 and verses 9.
And it says, these shall you eat of all that are in the waters.
Yeah. This of those that are in waters you shall eat.
Whosoever have fins and scales.
Whosoever have fins and scales.
And scales. Magamba ni scales, mapezi ni fins.
Ehe. Fins.
Yeah.
Haleluya.
Amina.
Kwa hivyo samaki yoyote mwenye anajipeleka hivi na anatingiza hivyo mkia akiwa kwa maji, huyo utamkula.
Ehe. Naam. Naam.
Lakini tena akuwe ako na mapezi, ako na scales, magamba.
Magamba. Ehe.
Ukimkuna kula hivi na kisu, unatoa magamba.
Ehe. Magamba.
Najua nyinyi wote sasa mmeelewa magamba.
Ehe.
Eh? Unapataga Wakati fulani ukishika samaki fulani anakudunga. Haleluya.
Naam.
Lakini sasa kuna samaki ambao ni wa kwetu, wa kwa Waluhya. Na Waluhya ninaopenda sana kwa maana mimi nimelelewa kwa Waluhya.
Ehe. Ehe.
Eh? Kuna samaki anaitwa mkoe.
Mkoya.
Wewe hujui huyo?
Kweli mimi sijui.
Anaitwa mkoe.
Ehe.
Huyo anaitangwa nyoka samaki.
Nyoka samaki.
Anakaa nyoka ni mweusi hivi.
Ehe.
Na huyo samaki ni nyama tupu.
Nyama tupu.
Awe mchanga awe amekomaa.
Aye kako.
Ni nyama tupu tupu.
Ehe. Eh.
Haleluya.
Mwalimu wangu eh. Haya.
Lakini huyo samaki, huyo samaki
Ehe. Samaki ehe.
hana scales hata moja, anakaa kanyoka.
Hata moja. Hata moja.
Ni wa black.
Aya.
Anakaa kanyoka.
Ehe.
Alafu huku juu wanakuwaga kwa klasi moja pamoja na catfish.
Naam. Catfish.
Huku juu kichwa imekaa hivi, haijakaa hivi.
Aya, haijakaa.
Laini yake ni kama ya gari.
Ati inakaaje?
Ni kama ya gari.
Ehe.
Kama gari wenye umeona.
Naam.
Si kama gari moshi yenye umeonaga inaenda hivi.
Naam.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo kama huyo mkoe hana mapezi na magamba, tafadhali, rafiki yangu, Mungu anakuagiza usimle, kwa maana ni najisi kwenu.
Ehe. Naam. Tafadhali. Ehe. Usimle. Ni najisi kwako wewe unayemla.
Mstari wa 10 katika Walawi 11.
Mstari wa 10 naye asema. Na katika mstari wa 10 naye asema, na hao wote wasio na mapezi na magamba, Samahani, ndani ya bahari na ndani ya mito, katika hao waendao majini na katika wote wenye uhai waliomo majini, hao ni machukizo kwenu.
Ndio. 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 Ehe.
Watakuwa machukizo kwenu, msile nyama yao, na mizoga yao itakuwa machukizo kwenu.
Ehe. Msile nyama yao na mizoga yao itakuwa machukizo kwenu.
Kila asiye na mapezi wala magamba aliye ndani ya maji ni machukizo kwenu.
Ndio. Kila asiye na magamba wala mapezi, so akiwa na moja na akose ingine, ni kama tu katika wanyama.
Naam. Ehe.
Qualifications ni ngapi?
Ni mbili.
Ni mbili. Awe anacheua na ako na kwato zilizopasuka katikati.
Naam. Naam.
Kama ako na kwato na imepasuka katikati na hacheui, usimule, ni najisi.
Ehe. Ehe.
Kama anacheua na hana kwato, usimule, ni najisi.
Naam. Naam.
Kama ako na kwato yenye haijapasuka, usimule, ni najisi.
Naam. Usimle, ni najisi kwako.
Pia katika samaki, kama hana fins and scales,
Ehe. Ehe. Kama hana mapezi na magamba, usimle, najisi kwako.
usimule, ni najisi kwako.
Na pia imesemekana ni machukizo.
Eh. Na ni machukizo.
Unajua machukizo ni kitu huwezi angalia mara ya pili, huwezi angalia.
Hauwezi angalia.
Kwa hivyo wenye tunakuwa tunaangalia mkoe ni kama ni kitu huwezi angalia mara ya pili, si vizuri.
Eh. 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 Sasa mwalimu wangu, tukaweze kukumbuka katika mstari wa kwanza, haya maneno sio Musa alijiambia,
Ehe. Si Musa, naomba nirudie mwalimu wangu.
wala sio mimi nilisema.
Ehe.
Ni nani alisema mstari wa kwanza wa Walawi 11 mstari wa kwanza?
Walawi 11 mstari wa kwanza naye asema, Bwana akanena na Musa na Haruni na kuwaambia.
Ndio. Ehe. Eh. Bwana akanena na Musa na Haruni. Kwa hivyo ni Mungu ndiye aliyenena na Musa na Haruni.
Naam.
Na tunajua kwamba maneno ya Mungu ni amini na hayageuki.
Ehe. Kweli.
Mstari wa 13.
Mstari wa 13.
Tusikie sasa kwa ndege. Kwa ndege.
Ehe.
Eh.
Tukuje hapo sasa.
Leo tunajua chakula zote. Kuna white meat na red meat.
Ehe. Na red tujue nini mnasemanga kuhusu hiyo.
Tunajua yote. Eh. Ehe.
Tusome katika Mambo ya Walawi 11 mstari wa 13.
Ndio.
Kisha katika ndege hawa watakuwa na machukizo kwenu, hawataliwa hiyo machukizo: tai, tai,
Ndio. Eh. Ehe. Tai, the eagle. Mwenye unakula tai na hiyo familia yake na hawk, hao wote mnachukiza mili, mnafanya machukizo.
ehe, ehe, mbele ya Mungu.
Ehe. Endelea.
Na furukombe, ehe, na kipungu, na mwewe, na konzi kwa aina zake, na kila kunguru kwa aina zake,
Na furukombe, ehe, na mwewe, na konzi kwa aina zake, ehe, na kunguru kwa aina zake,
na mbuni na kiruka njia,
na mbuni,
mbuni, haya, ostrich,
ostrich, ostrich kwa aina zake, ehe, na kiruka njia, na dudumizi oi, ehe,
na dudumizi, ehe, na kipanga kwa aina zake, na bundi, na mnandi, na bundi kubwa, na mumbi, na mwari, na mderi, na korongo, Na koikoi kwa aina zake, na hudihudi na popo.
na kipanga kwa aina zake, na bundi, na mnandi, ndio, ehe, eh, eh, Haleluya.
Amina.
Mwalimu wangu, ningependa ukaweze kunisomea kwa Kiingereza kwa maana kuna ndege mmoja pale ningependa tukaweze kumzingatia.
Ehe. Naam.
Anaitwa flamingo.
Aya.
Flamingo.
Flamingos.
Haleluya.
Amen.
Mumeona flamingo? Flamingo miguu yake anakaa namna gani?
Mrefu mrefu hivi.
Na huko chini kama bata.
Ehe.
Haleluya.
Amen.
Nisomee kwa Kiingereza mwalimu wangu.
Kwa Kiingereza katika Leviticus 11 verses 13.
Ehe.
And these are they which you shall have in abomination among the fold.
Zinaitwa abominations. Ehe.
Among the fold.
Yeah.
They shall not be eaten.
Ehe.
They are an abomination.
They are an abomination.
The eagle, then the ossifrage,
The eagle, the ostrich,
and the osprey, and the vulture, and the kite after his kind.
Yeah. Ehe.
Every raven after his kind, and the owl, and the nighthawk, and the cuckoo, and the
Soma vizuri mwalimu wangu. And the
cuckoo, yes, and the hawk after his kind, and the little owl, and the cormorant, and the great owl, and the swan, and the pelican, and the gier eagle, and the stork, and the heron after her kind, the lopwig, and the bat.
ehe. Eh. Eh. Ehe. And the great one. Eh. Ehe. Eh. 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 Hallelujah.
Amen.
And the ningependa uzingatie the pelican and bat.
Bats. Ehe.
Pelican and bat ni wanyama wawili ambao wako na miguu inafanana, yote inakaa hivyo, iko na buibui hapo imejishika.
Ehe.
Haleluya!
Amen.
Kwa hivyo mmeambiwa hao wanyama mmetajiwa na aina zake, usiwale kwa maana they are an
Aina zake. Abomination.
abomination. Kwa hivyo wewe ambaye unakula hao katika ndege, sio mimi ninakuhukumu, siko hapa ili nikuhukumu, niko hapa ili tukaweze kufundishana kama vile Paulo alimwambia Timotheo ya kwamba tukaweze kuzidi katika kufundishana na kuyasoma maandiko ili tukaweze kuwa tumekamilika.
Ehe. Ehe. Naam. Amen. Amen.
Haleluya!
Amina.
Kwa hivyo hawa ndege wawili wako na muundo ambao umefanana.
Hey. Amen.
Haleluya!
Amina.
Tunakumbuka pale kama ulisoma biology form 3 pale, utapata tulikuwa tunafanya classification of living things.
Hey, hey. Of living things.
They are in the same species. Haleluya.
Amen.
Yeah. Mstari ni wangapi? Wa 10 na wa 20?
Mstari hapo hapo tu, mstari wa 20.
Mambo ya Walawi 11:20.
Tena vyote vitambaavyo vyenye mabawa viendavyo kwa miguu minne,
Sasa wenye wanatambaa na wako na mabawa ambao wanaenda kwa miguu ngapi?
miguu nne, hivi ni machukizo kwenu.
Ehe. Hivyo ni machukizo kwenu.
Pamoja na hayo, hivi vitambaavyo vyenye mabawa viendavyo kwa miguu minne
Ndio. Yenye inatambaa inatembea chini na iko na miguu nne na iko na mabawa
ni halali kula, ni halali kula.
ni halali kula.
Hao walio na miguu mirefu
Hao ambao wako na miguu mirefu ya kurukia juu ya nchi.
ya kurukia juu ya nchi, katika hao hamna ruhusa kuwala.
Ehe. Soma vizuri.
Katika hao hamna ruhusa kuwala.
Ehe.
Nzige kwa aina zake.
Soma vizuri mwalimu wangu.
Turudie katika mstari wa 20.
Eh.
Tena vyote vitambaavyo vyenye mabawa viendavyo kwa miguu minne, hivi ni machukizo kwenu.
Eh. Ehe.
Pamoja na hayo, hivi vitambaavyo vyenye mabawa viendavyo kwa miguu minne ni halali kula.
Eh. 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 Ni halali kula.
Hao walio na miguu mirefu
Hao ambao wako na miguu mirefu ya kurukia juu ya nchi,
ya kurukia juu ya nchi, katika hao hamna ruhusa kuwala, hamna ruhusa kuwala.
katika hao, mwalimu wangu unatumia Biblia gani? Eh? Mwalimu wangu unatumia Biblia gani? Yangu inaniambia namna gani? Eh? Katika hao mna ruhusa kuwala. Ama yako inakwambia namna gani? Eh? 22. Ndio. Soma vizuri mwalimu wangu.
Tuendelee kutoka mstari wa 21.
Kuanzia mstari wa 21.
Pamoja na tuanzie 20.
Ehe.
Tena vyote vitambaavyo vyenye mabawa viendavyo kwa miguu minne, hivi ni machukizo kwenu.
Ndio. Eh.
Pamoja na hayo, hivi vitambaavyo vyenye mabawa viendavyo kwa miguu minne ni halali kula.
Eh. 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 Ehe.
Hao walio na miguu mirefu ya kurukia juu ya nchi, katika hao hamna ruhusa kuwala.
Ndio. Eh.
Ruhusa, muna ruhusa.
Samahani, samahani.
Mwalimu wangu, ninaona nitakutafutia macho nne.
Katika hao mnaruhusa kuwala.
Mwalimu. Haleluya.
Amen.
Tupate mtu wa kumsaidia au?
Samahani.
Oh, ameona macho nne tena hatawezana. Katika hao ambao wana miguu minne na wana miguu ya kurukia juu ya nchi, mnaruhusa kuwala. Mfano, endelea. Mwalimu wangu, endelea.
Tuweke mstari wa 22.
22.
Katika hao mnaruhusa kuwala nzige kwa aina zake,
Mko na ruhusa kuwala nzige, odede kwa aina zake,
na nzige kuu kwa aina zake,
na hiyo ile kubwa yenye unasikiaga imetoka sijui imetoka wapi, imeletwa na upepo ikavamia huko saidi ya kwa Mutua. Hiyo yote mna ruhusa kuwala, na panzi kwa aina zake, na parare, ngiria, ile kwetu tunaita ngiria.
na panzi kwa aina zake, na parare kwa aina zake. Ehe.
Ile yenye inapiganga kelele usiku,
Cricket.
cricket.
Ehe.
Hiyo nyeusi hivyo kubwa hivi mzuri kabisa. Hiyo mko na ruhusa kukula. Kama utajisikia kula, well and good. Haleluya.
Amina.
Endelea.
Lakini vyote vitambaavyo vyenye mabawa
Lakini sasa vyote ambayo iko na tambaa na iko na mabawa yenye iko na miguu nne ni machukizo kwenu.
vilivyo na miguu minne ni machukizo kwenu.
Haleluya.
Amina.
Kwa hizo mmepewa mifano, iwe na miguu nne alafu ikuwe na miguu ya kurukia. Kwa hivyo kama hiyo miguu ingine si ya kurukia, ni machukizo kwenu, ni machukizo kwenu.
Ehe.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo tumesikia, sikulaumu msikilizaji, kwa maana mimi nimekuwa kwa Waluhya na kuna chakula ya Waluhya ambayo inasemekana ni very nutritious, inaitangwa kumbikumbi, kumbikumbi na machichi.
Very nutritious. Kumbe haya. Kumbe kumbe.
Haleluya.
Haya.
Mimi sijakulaumu tafadhali, ila tunafundishana ili tukaweze kujua yaliyo maandiko ya Mungu.
Ehe. Na ehe.
Haleluya.
Amina.
Endelea mwalimu wangu.
Mstari wa 24. Nanyi mtakuwa najisi kwa wanyama hao,
Mtakuwa najisi kama utakula wanyama hao.
kila atakayegusa mzoga wao atakuwa ni najisi hata jioni. Na mtu awaye yote atakayechukua chochote cha mizoga yao atafua nguo zake, naye atakuwa najisi hata jioni.
Ndio. Luka 20 hadi 29.
29. Tena katika vitu vile vitambaavyo
Katika hizo vitu ambavyo vinatambaa,
vitambaavyo juu ya nchi, hivi ni najisi kwenu: kicheche na panya na mjomba koko na mjomba kaka, samahani, kwa aina zake, na guruguru na kenge na mjusi na goromoe na lumbwi.
hivi ni najisi kwenu. Na panya Ndio.
Wanyama hao ndio walio najisi kwenu katika hao watambaao.
Ndio. Haleluya.
Amina.
Tunaambiwa ya kwamba panya usikule, na najua ya kwamba kuna watu ambao wanakula panya.
Naam. Kuna watu wanashikilia wanasema ni sapa.
Unatembea kwa mtu unaona panya inapita chup, unaenda kugonga ile, usiue, hiyo ni ng'ombe ya boma.
Usiwe cha mbona unaua chakula?
Hiyo ni ng'ombe ya boma.
Ehe.
Haleluya.
Amina.
Hebu tusikie katika Mwanzo. Katika Mwanzo.
Naam.
Katika Mwanzo, Mwanzo I think ni 7. Mwanzo ni 6, anzia mstari wa 20.
Ehe. Mwanzo ni hiyo 6
Mstari wa 19.
mstari wa 19 nayo yasema, na katika kila kilicho hai chenye mwili wawili wa kila namna utawaleta ndani ya safina kuwahifadhi pamoja nawe.
Ndio. Haleluya.
Amina.
Nuhu aliambiwa na Mungu ya kwamba ukiingia kwa safina, kwa maana nataka kuangamiza dunia na kile ambacho iko duniani, utaleta wote wenye mwili, wanyama wote, simba, ng'ombe, nguruwe, punda, wote walete katika safina, wahifadhi ili utunze mbegu.
Ehe. Ehe. Naam. Naam. Ehe. Wawe mume na mke.
Haleluya. Wawe mume na
Na mke.